Ni kazi ngumu, lakini kwa sababu ni jukumu ambalo Mungu ametupatia, basi kwa uwezo wake anafanya mambo yawe mepesi. Amina. Malezi sio kitu kidogo, lakini pia ikiwa tunaongelea swala la malezi, tunaongelea ni huduma takatifu mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe haya malezi ambayo tumepewa sisi wanawake, kumbe sio kitu tu kigumu ambacho, kumbe ni huduma takatifu mbele za Mungu. Na kwa maana hii malezi ni uwekezaji wa maisha yote. Amina. Na tukiangalia kuhusiana na mwanamke na malezi, tutajikita katika maeneo makuu matatu. Malezi ya mwanamke yapo katika maeneo tofauti tofauti, lakini leo tawafundisha malezi maeneo matatu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni mwanamke kama mwalimu wa kwanza. Mwanamke kama mwalimu wa kwanza. Amina. Au tunaweza tukasema mwanamke kama mwalimu wa awali. Tukiwa tunaongelea kuhusiana na mwanamke ni mwalimu wa kwanza, ni yale malezi ya awali. Na hayo malezi ya awali sio tu yanaanzia mtoto atakapokuwa labda amefikia hatua fulani, amekuwa, ndipo tunaanza kuweka ile misingi ya malezi ya awali. Hapana. Lakini tukiwa tunaongelea malezi ya awali, tunaongelea toka mtoto akiwa tumboni, ndipo huduma yetu ya malezi inapoanzia. Amina. Amina wanawake. Kwa hiyo tukiwa tunaongea malezi ya awali, tunaanza mtoto akiwa yupo tumboni. Mwanamke tunatakiwa tuongee na watoto wetu wakiwa tumboni, tuwafundishe wakiwa tumboni. Tusisubirie mtoto amekuwa ameshaanza kujitambua ndo tuanze kumfundisha. Na mwanamke kama mwalimu wa kwanza, mtoto hujifunza kwanza kutoka kwa mama yake. Amina. Kwa hiyo atakapozaliwa huyu mtoto ambaye yuko tumboni, akija duniani, kwa sababu watoto wakiwa wadogo wanawaona wa mama zao sana, wanatuona sisi. Kwa hiyo sisi tunafanyika kuwa walimu wa kwanza kuwafundisha. Amina. Na malezi ya mama ya awali ni malezi yanayoanza tangu tumboni, tulisema, na hata atakapokuwa unaendelea kumfundisha. Malezi huwaga hayaishi.